Beatrice. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na kunyesha wilayani Manyoni mkoani Singida imeleta madhara makubwa katika vijiji vya Makasuku na Chibumangwa wilayani humo na kusababisha nyumba na majengo kadhaa kuezuliwa na upepo huku mengine yakibomoka. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Manyoni ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Geoffrey Mwambe, amefahamishwa kuwa mtu mmoja amefariki dunia na watu wengine wamejeruhiwa wakati wa tukio hilo lililotokea juzi majira ya saa 2 usiku. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Debora Magiligimba amemtaja mwanafunzi Kaunde Abrahamani mwenye umri wa miaka 10 wa darasa la tatu katika shule ya Masaku ndiye aliyefariki dunia baada ya kuangukiwa na mawe yaliyokuwa yamewekwa juu ya paa la nyumba ili kuzuia paa hilo lisizuliwe, na kwamba baada ya kujeruhiwa alipelekwa katika zahanati ya kijiji cha Chibumagwa na kufariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Majeruhi wengine wa tukio hilo wamepelekwa katika zahanati na kupatiwa matibabu na kisha kuruhusiwa kurudi nyumbani.